Es Salaam, na kubwa zaidi ilikuwa leo ndio siku ya mazishi ya ndugu yetu mpendwa, tunazungumzia hapa Kiroboto ambaye amefariki siku ya juzi usiku wa kuamkia jana, na leo ndio ilikuwa mazishi, lakini tunafika hapa taarifa tunaambiwa msiba umehamishwa na taarifa zimebadilika.
Naitwa Abdulrahmani maarufu kwa jina la Puto.
Ni nani hapa sasa?
Hapa mimi mwenyeji wa hapa, isipokuwa tumepewa uongozi kwa upande huu wa familia ya mke wake na kamati kama kamati ndogo ya kushughulikia hili swala, kulitatua tatizo lilikuwa linaendelea kwa sasa hivi. Kwa hiyo ndo tumelitatua, tulikuwa mimi Bwana Mangushi na meneja. Na unajua mtu anapokufa kuna mengi yanazuka, mengi yanaongelewa, lakini ukweli ni kwamba kikao kimekalika kama kamati kwa hapa kwa Azizi Ali nyumbani kwa mke wa marehemu, na kama wanafamilia hapa wameukubali kuungana moja kwa moja kumzika ndugu yetu, rafiki yetu Bwana King Kiroboto kwa baba yake Saku. Kwa hiyo tunavyoongea hivi sasa msiba unahamishwa na tushawatangazia umma. Wengi hatukutaka kuweka siri labda siri nini, tumewambia jamani, msiba kwa sababu ndugu yetu tumekuja kumfuata kumzika ndugu yetu Kiroboto, basi twendeni tukamzike Saku.
Okay.
Kule ndo tutatoa utaratibu mzima wa mazishi.
Okay. Na mazishi naona sio leo tena.
Itajulikana kule ndo tutatoa taarifa wao kwa lini tutamzika ndugu yetu huyu.
Kwa nini imetokea sintofahamu hii kwamba jana mmetangaza mnazika hapa saa 10, alafu sasa imetokea tena sintofahamu kama kulikuwa na mvutano kidogo, wapi ya msiba wapi, kwa sababu toka jana tulikuwa tunasikia hizo.
Hapa hakuna mvutano, isipokuwa tu kulikuwepo na tulivyomzoea yule bwana ni hapa kwa Azizi Ali, na ndio walipo ndio makazi yake hapa miaka yote. Isipokuwa sasa, kwa hiyo watu walikimbilia pale tulipozoea, kumbe yule nana wazazi wake, kwa hiyo msiba upo kwa mzazi wake. Kwa hiyo sio jambo baya. Hata wewe bwana, hii leo hii umefariki, utazikwa kwa babako. Ndio kilichotokea hicho. Kwa hilo sio tatizo na wala sio mkanganyiko na wala sio ugomvi.
Okay, na kwa nini jana mlitangaza mnazika saa 10 hapa?
Kwa mujibu wa jana pande mbili hazikukutana, unajua tunazikia hapa kule. Kwa leo pande mbili zimekutana.